Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. So nafikiri mabeki wangu wameniangusha mchezo wa leo. Naweza kusema mabeki wameniangusha kwa sababu ningekuwa naongoza goli mbili, lakini unaona magoli yarudi. Siwezi kusema chochote kwa sababu ukiangalia mabeki wameniangusha. Kuanzia safu ya ulinzi yote, namba 2, namba 3, namba 4 wameniangusha.
Unabaki mkiani mwalimu, kwenye ile vita ya kukwepa kushuka daraja na nani, KenGold tunaiona wapi?
Mechi bado 15. Mechi bado 15, 15, 16 bado. Tuna mechi na Simba Dar es Salaam na mechi mzunguko wa pili 15. Bado nafasi ipo kama tutafanya marekebisho sehemu ya nyuma ya ulinzi.
Ndio hivyo tunaanza sasa, dirisha dogo limefunguliwa leo, tutarajia mabadiliko ya namna yoyote yale ndani ya uwanja
Mabadiliko yatakuwepo makubwa. Yatakuwa mabadiliko makubwa sana.
makubwa, pengine kwamba kufumua kikosi, kusajili.
Siwezi kusema kama kufungua kikosi, lakini baadhi ya wachezaji waondoke, waingie wachezaji wengine wapya.
Kuna kauli umeitoa mwalimu kwamba mabeki wako wamekuangusha leo. Hizi lawama zinaelekea moja kwa moja kwa wachezaji ama pia na wewe unahusika kuzibeba kama mwalimu?
Naweza kuhusika na mimi mwenyewe kuzibeba kwa sababu mimi ndo napanga timu. Siwezi kusema moja kwa moja wachezaji moja kwa moja kwa sababu wachezaji ni wa binadamu. Unaona, siwezi kusema moja kwa moja, na mimi mwenyewe naweza kuzibeba kama mwalimu.
Mechi ya Simba sasa ndio kituo kinachofuata pale Dar es Salaam. Ni nini kauli yako dhidi ya Simba mchezo unaofuata?
Naiheshimu Simba, Simba ni timu kubwa, lakini tunaenda kupambana kutafuta alama tatu. Tuende wewe tunaweza tukapata alama moja inawezekana.
Kila la heri.
Asante sana.